BENNYClassic TV, fahari ya Afrika.
Okay.
E bwana 255 na ni fahari ya Afrika. Mpenzi mtazamaji, natumai yu mzima wa afya unanitazama muda huu. Bila kusahau hii ni fahari ya Afrika, na leo tumekuja na kijana ambaye anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Tumeamua leo turuke naye tupate kujua mawili matatu ambayo ameyafanya kwa muhula huu mzima. E bwana, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tumeviona, natumai leo utakwenda kujifunza mengi kutoka kwake. Mimi ni 0925 na anayenisababisha nizidi kung'aa muda huu ni Jijimani Star. Tufuatane mwanzo mwisho. Vipi hali kaka?
Shwari kabisa yani.
Uko fresh? Shega kabisa.
Sho sho.
Na kuona mjomba.
Tupo.
E bwana, mi kwanza niseme nimefurahi sana kupiga story na wewe siku ya leo kwa sababu nahisi nitapata mambo mengi sana kutoka kwako. Au unaniambiaje siku ya leo itakuwa ni mbovu au vipi?
Karibu, itakuwa nzuri natumai.
Itakuwa nzuri.
Sana yani.
Shega. Mi kitu ambacho natamani kujua siku ya leo. Unajua wewe ni kijana ambaye unafanya vizuri kwenye tasnia ya movie au tasnia ya filamu. Kuna mambo mengi ambayo umeyafanya ndani ya mwaka jana, lakini mwaka huu bado tunaona kidogo upo kimya sana. Hii inatokana na nini mjomba?
Si unajua bado ndo mwaka unaanza na isitoshe kazi zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo nyinyi kaeni mkao wa kula, kazi zinakuja na mtafurahi sana.
Ndio. Okay. Na tuseme labda kwa hizi siku chache ambazo upo kimya, ni aina gani ya kazi ambayo labda itakuwa ni ya kitofauti ambayo umeiandaa wewe?
Yaani naamini ni kazi nzuri sana ambayo inakuja. Kuna kazi ambayo hapo ulipotukuta hapa, kuna kazi ambayo tunayoandaa hapa.
Ndio.
Na ni kazi nzuri ambayo itapendwa na kila mtu.
Ndio.
Yeah, yani ni nzuri sana.
Okay. Na tukiangalia bwana, kitu muhimu ambacho naona ni cha kitofauti upande wako ambacho leo natamani tukizungumzie, natumai leo natamani tuzungumzie kuhusu mkono wako hapo. Sijui umeuonaje huo mkono? Leo hicho ndo natamani tuzungumzie. Sawa. Kwenye mkono naona umechora michoro tofauti tofauti na sijui ina maana gani mjomba.
Yeah, hizi tattoo hizi. Na kila mtu ana the way anavyochoraga tattoo, yani kila mtu ana maana yake ya kuchora tattoo.
Ndio. Ndio.
Hizi ni tattoo na mimi kama mimi huwa napenda sana tattoo.
Ni kwa muda ni tuseme kwa muda gani ambavyo ulianza kuona tattoo kwako ni ya maana na ikapelekea kukujia kwenye moyo wako kiasi kwamba ukaona ni vyema uisogeze karibu na wewe? Kwa muda gani labda?
Da, muda sana. Yani toka bado mdogo sana nilikuwa napenda tattoo. Nilikuwa najichora tattoo za marker pen, tattoo za kwenye pen zile, yani najichora za kwangu tu mimi mwenyewe, za mimi tu mwenyewe, yani unajua hizi zinatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana tattoo.
Okay.
Yeah.
Labda tuzungumzie ni kila kitu ambacho mtu aga anaona au mtu ambacho aga anakipenda. Ni vigumu sana mtu kupenda kitu ambacho hajawahi kukiona. Natumai kila mtu aga anapenda kitu ambacho alianza kumuona mtu fulani akifanya kitu afu mwisho wa siku kikamshawishi. Wewe ni mtu gani ambaye alitokea kukushawishi sana kwenye upande wa uchoraji wa tattoo ikapelekea na wewe kuvutiwa mpaka ukaamua kuanza utaratibu wa kuanza kuchora mwili wako kupitia tattoo?
Mimi mshabiki sana wa Lil Wayne.
Ndio.
Nampenda sana Lil Wayne.
Ndio.
Na hata kwenye simu yangu nyimbo nyingi sana za Marekani, isitoshe za Lil Wayne.
Ndio.
Yaani mimi nimependa sana tattoo kupitia Lil Wayne.
Okay.
Ya yule ndo role model wangu.
Ndio. Na tukiangalia katika mkono wako huo, tuanzie kwenye tattoo ya juu. Labda tungependa tujue hiyo tattoo ya juu umechora mwaka gani labda?
Hii tattoo hii ni nanga alinichora rafiki yangu, yupo service South Africa.
Ndio.
Ya, amenichora ilikuwa ni 2022.
Ndio.
Yeah.
Na lengo la wewe kuchora hiyo tattoo ilikuwa ni nini?
Hiyo tattoo yule jamaa wangu kwanza ni mtu ambaye anapendaga mimi niwe na tattoo. Mimi nilimwambiaga napenda tattoo. Sasa alikuwa yupo Kenya, alipofika hapa Tanzania jamaa kaniambia kuwa anapenda nichore tattoo. Nikamuuliza nichora tattoo gani? Akaniambia mimi nataka nikuweke nanga. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu wewe ni kama nanga. Ah, nikamwambia wewe niambie maana yake. Hadi sasa hivi na mimi sijui maana yake kwa nini aniambiaga mimi ni kama nanga. Ila labda siku nitamuuliza then nitakurudia nitakwambia.
Toka 2022 sasa tupo 2025. Yaani tuseme labda umeridhia kukaa na kitu ambacho hujajua maana yake mpaka muda huu, au mawasiliano wewe na aliyekuchora tattoo umeyapoteza mpaka sasa usijue maana yake.
Tunaongea lakini sema tu ilikuwa imeshatoka kichwani.
Ndio.
Yaani tulikuwa hatuongelee masuala ya tattoo.
Ndio.
Yaani tunaongea issue nyingine tofauti sana na tattoo. Ila natumai nitamuuliza. Yaani hivi nitakumbuka kumuuliza.
Okay. Na kuna tattoo nyingine ambayo naiona ni kama maandishi hapa. Hayo maandishi siwezi kuyasoma, labda ungenisaidia hapo umeandika nini labda.
Hapo nimeandika dear mama.
Kwa nini umetumia neno hilo?
Unajua mimi ni mpenzi wa mama. Yaani kwanza mimi ni mtu ambaye nampenda sana mamangu na nampendaga mamangu. Hali ya kuwa ameshatuacha, yani Ye bi mkubwa ameshafariki, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nampenda bi mkubwa sana yani.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana sijachora jina yake, ila nimeandika kwanza dear mama, then ningali bado nitachora jina la mamangu.
Bado utachora jina lingine.
Yeah.
Okay, na tunaangalia kuna star hapa kama sijui ni ndege. Kwa nini uliamua kumchora huyo ndege na ni ndege gani ambayo umemchora hapo?
Ya hizo hapo nimechora ni mabawa yale.
Ndio.
Mabawa ya mnyama. So mimi natumai kuna siku kwenye maisha yangu na mimi nitaota mabawa.
Ndio.
Nitapaa, nitakuwa mtu wa juu.
Okay.
That's why nimewahi kuchora hizi bawa ili siku moja kwenye maisha yangu nikiota yale mabawa na mimi nitaamini nitafika juu.
Ndio. Sawa, na tukiangalia pia hapa kuna nyingine. Kuna hizi mbili hapa, hizi mbili. Zina maana gani mjomba?
Ah, hii moja hapa hivi inaitwa deo. Hiki hapa kama kimdoli hiki.
Ndio.
Kile kinaitwa deo.
Ndio.
Kile kideo ni kimdoli ambacho huwa kinafurahisha watu then kinachukiza watu.
Ndio.
Ndio maana kuna picha fulani utakuta deo anacheka, kuna picha nyingine utakuta deo amekasirika.
Ndio.
Umeona? Ni kama kiemoji fulani. Hiyo nimeweka hiyo emoji kwenye mkono wangu kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mtu wa kubadilika sana.
Ndio.
Kuna muda utanikuta nimecheka, kuna muda utakuta nimekasirika. Ni the way tu gisi mimi ninavyokuchukulia. Kuna watu naowachukulia kwa kucheka na kuna wengine kabisa nawachukulia kwa kukasirika.
Ndio.
That's why nimechukua hii tattoo ya deo nimeweka. Hii nyingine, ah, mwanangu hii hapa. Hii kali ila nitakwambia.
Tuambie.
Hii hapa inaitwa compass. Yeah, hii ni nembo ambayo inatumika kwa watu wengine wa zile level huko, lakini mimi zamani, maana ndo tattoo yangu ya kwanza hii.
Ndio. Ndio.
Zamani nilikuwa napenda hiki chama sana, yani sana.
Ndio.
Ya, kipindi bado sijajua hata kama Yesu yupo. Nilikuwa najua lakini nilikuwa simuamini amini Yesu, so nilikuwa simpendi kivile, lakini nilikuwa napenda hiki chama sana.
Ndio.
Na unajua sisi vijana kama tupo kwenye masuala yetu ya ujana, huwa unapenda mafanikio ya haraka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa unakuta, ah, mbona watu wengine wanasema wanafanikiwa kupitia hii njia. Kwa hiyo na mimi nikipita kwenye hii njia maybe naweza nikafanikiwa.
Ndio.
Yeah, that's why kwa sababu ya kuwapenda sana nikaamua hadi kuchora ile compass na jicho lake, lakini end of the day siku zilivyozidi kwenda nikakuja kuona kama ni nonsense, yani vitu navyovifanya haviendi.
Ndio.
Unaona, natakiwa kumpenda Yesu tu basi, ndo that's why nikawa naita tu, ila natumai hii hapa hivi kuanzia leo hakutapita mwezi mmoja nitaibadilisha tattoo, utakuta ishakuwa tattoo nyingine.
Okay. Na tukiachana na kwenye mkono, maana ndo tattoo ambazo zinaonekana, ni sehemu gani nyingine ya mwili wako ambao wewe umeamua kuchora tattoo ambayo isionekane na mtu yoyote, labda kwa mtu wako ambaye ni special?
Ah, tattoo ya mimi na tattoo ya moja ya kwenye kifua.
Ndio.
Ya, ni kwenye kifua tu, ila bado zingine za siri sijachora, ila ni moja tu ya kwenye kifua na kila mtu anaweza kaiona. Yani ni moja tu nimechora eagle hapo kwenye kifua, na hiyo eagle nimechora kwa sababu napenda Marekani sana, nchi ya Marekani, ndio maana nilichoraga hiyo eagle kwa sababu ya kupenda hiyo Marekani na kufatana na maana yenyewe ya eagle.
Ndio. Ndio.
Kifuatilia kigugo, kiulizia maana ya eagle, natumai hata na wewe kama ni mpenzi wa tattoo unaweza ukachora tattoo ya eagle.
Ndio. Basi tungependa tujue kwako eagle ina maana gani?
Eagle ni mnyama ambaye anaona mbali sana.
Ndio.
Eagle ni mnyama ambaye ana kasi na ana spidi.
Ndio.
Eagle ni mnyama ambaye ana akili sana.
Ndio.
Na eagle ni mnyama ambaye ni mwindaji.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unapomsoma eagle na ukataka kuishi maisha kama ya eagle, naamini utafight na utafanikiwa kwenye maisha yako.
Ndio. Okay. Na pia tungetamani tujue kitu kimoja. Vijana wengi sana ambao wakifika rika kama la kwetu au la kwako hapo, ndio wanaweza kachora vitu vingi kwenye mwili wao, lakini kuna kitu special ambacho waga kikosekanagi. Mimi toka umeanza kusema hapo ndio umemtaja mama, lakini kuna mtu ule ambaye tunasema ni mtu wa karibu wa kukuliwaza, kukutoa mawazo, eh? Mimi sijamuona umemtaja hapo kwenye tattoo zako.
Yeah.
Why? Kwa nini?
Ya, cha kwanza mimi yani sio mtu watu special kwenye maisha yangu sasa hivi ni watoto wangu.
Watoto.
Ndo watu special sana kwenye maisha yangu. So unajua mwanamke ni mtu ambaye anakuja na kuondoka. Mwanamke ni mtu ambaye unaweza ukamchora jina lakini kesho akakuacha, umeona? Kesho akawa na mtu mwingine.
Ndio.
So mbaya kumchora, ni mtu ina imani zake, lakini kwa mimi kama mimi naweza nikafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi hapana, sijafikiria. Lakini ninachokifikiria ndo ni kuandika jina ya watoto wangu.
Au ndio ile umeona usichukue ule mfano wa Mboneke, unakuta umechora jina la Aisha Forever, alafu unayekuja kuzeeka naye anaitwa Mwajuma. Wewe umeona hicho kitu kisikutokee kwenye maisha yako?
Oh. Ah, tofauti na hiyo tu, si unajua hii masuala ya tattoo au vio vitu ni vitu vya kumbukumbu. So hata kama mfano nimechora Aisha afu nimekuja kumoa Ana, so Ana unakuwa unamwambia mimi nilimchora fulani akanisaliti, umeona, na mimi nikawa na Na wewe, so wewe usije ukanisaliti. Hiyo ni kama kumbukumbu, mimi sio hivyo, lakini mimi bado haijaniingia kumchora mwanamke kwa sasa hivi.
Ndio.
Ah, bado kabisa.
Lakini umesema unawapenda watoto wako. Mbona mpaka muda huu haujachora hata jina la mwanao hata mmoja hapo?
Ya, mimi nitachora mwaka huu jina la watoto wangu wote.
Ndio.
Maana kuna mtoto wangu mmoja ambaye nimempa jina mamangu, ndo binti yangu wa kwanza, jina la mamangu. Kwa hiyo hapo hivyo mwanangu hata nife sasa hivi nitaambia wasee, yani ili niende nikazikwe vizuri, mnichore kwanza jina la mwanangu, yani ambaye amebeba jina.
Ndio. Choreni. Bwana, mimi niseme shega sana kizazi. Mimi niseme nimependa sana na pia ningetamani kujua kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana kuhusu tattoo.
Yeah.
Je, labda ushawahi kufikiria siku moja tattoo ina madhara gani labda kwenye uchoraji wako, ushabiki wako wa tattoo? Kuna siku labda ushawahi kufikiria madhara ya tattoo?
Ya, najua tattoo ina madhara.
Ndio.
Najua sana na hakuna kitu ambacho hakina madhara hapa duniani.
Ndio.
Kila kitu kina madhara unapopitiliza sana.
Ndio.
Na isitoshe tattoo ina kansa.
Ndio.
Tattoo ina shida mengi sana, yani watu ukisema unaichunguza, siamini kama unaweza ukachora. Yani ni kama nguruwe tu vile.
Ndio. Okay.
Kwenye kukula kitimoto mzee, ukiifuatilia kwenye masuala ya sayansi, kitimoto ina matatizo mengi na changamoto nyingi, lakini tunakula kwa sababu ndio hivyo.
Ndio.
Yani ni hata pombe. Umeona hata pombe hivyo watu wanakunywa pombe lakini ina madhara, sigara. So ukisema unachunguza kitu madhara, ndugu yangu huwezi ukafanya kitu duniani. Hata kuvaa nguo huwezi ukavaa, maana ngono ina kemikali, umeona?
Ndio.
Lakini tunafanya vitu ambavyo tunavyovipenda, maana maisha tunayoishi sasa hivi ndo maisha yetu.
Okay.
Tofauti na haya maisha tuwezi tukaishi maisha mengine. Yaani wewe fanya unachokijua, tembea, piga, kula, garagaza, maisha unayoishi ndo ya kwako.
Oh. Ndio. Okay.
Yeah.
Na pia katika harakati za kumalizia ningetamani ujitambulishe then utoe usia au utoe ushauri dhidi ya tattoo ambazo umezichora, na kwa wengine ambao wanachora tattoo unaweza ukashauri kitu gani ukiwa kama mpenzi mzuri wa tattoo na mpenzi mzuri wa Lil Wayne.
Yeah. Hatari, I say. Sawa, cha kwanza, mimi kwa watu ambao wanapenda tattoo au ambao hawapendi tattoo, kwanza tattoo ni moyo wa mtu.
Ndio. Ndio.
Yeah, yani unachokiamini wewe kifanye.
Ndio.
Usisubiri mwingine akushauri, maana mtu atakapokuja kukushauri, pengine akakushauri mazuri au mabaya, lakini moyo wako ndo unaamua, mwili wako ndo unaamua.
Ndio. Okay. Ndio.
Utaumia wewe, utachora wewe, umeona, itakuzuru wewe au itakusaidia wewe.
Ndio.
Kila kitu kyenye madhara ujue na kina faida, na kila kitu chenye faida jua kina madhara.
Ndio.
Ndio maana leo unaweza ukaanza mtaji ukafika bilioni 1 afu tena ukakurudisha kwenye sifuri.
Okay. Nyuma.
So mtu ambaye anayetaka kuchora tattoo, chora tattoo zenye maana.
Ndio. Ndio.
Ya usitore tattoo ambazo hazina maana.
Ndio.
Unakuta tu kwa sababu Diamond nimemwona sijui amechora tattoo gani, naona aliweka pale ana maana yake. Umeona, ukitaka kuchora tattoo, chora kwa maana yako.
Okay.
Na tattoo pengine hivi kwenye ujana tunaiona nzuri, lakini kwenye uzee huko tukaanza kujuta. Maana unatakia na vitu vingine uviplani kwa miaka mingine ya huko mbeleni.
Ndio.
Unakuwa na kuona babu, wajukuu wako pale, ah, mzee alikuwa ni ya mtata huyo. Mzee na tattoo, umeona?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kila kitu unachokifanya, kifanye kwa kuangalia hapa na kwa kuangalia mbele.
Okay.
Na fanya kitu ambacho roho yako inapenda.
Sawa.
Mtu yote asikushurutishe kuchora au mtu yote asikushurutishe usichore. Kwa hiyo wewe angalia moyo wako unapenda nini, maana maisha ni ya kwako wewe mwenyewe.
Ndio. Okay.
Yeah.
Ya, labda pia tunge mtu labda ambaye anaweza katazama ushabiki wa BENNYClassic TV akakuona na akapenda jinsi ulivyotafsiri hizo tattoo zako kwa namna moja au nyingine, labda akapenda aone picha zako za mitandaoni ambazo unaziposti. Kwa mitandao yetu ya kijamii unajulikana kwa majina gani labda?
Ya, mimi na accounts moja Facebook, moja Thread, ya Insta na nyingine kama TikTok. So, lakini kwa sasa hivi Instagram ndo tunapatikana na Thread kwa sababu Facebook yangu imefungwa.
Ndio.
Yani wamehack Facebook yangu sasa hivi imefunga, hata ukitafuta haipatikani, yani kwa ufupi haipatikani.
Ndio.
So kwa Instagram tafuta Crisis Destin.
Ndio.
Ya Facebook ilikuwa ni hivyo hivyo Destin Crisis, Thread hivyo hivyo.
Ndio.
Umeona, lakini sasa hivi Facebook imefungwa. Yani ukitaka kuangalia picha zangu labda nenda Instagram.
Okay.
Lakini ikifunguliwa tafutisha tu jina inaitwa Destin Crisis.
Okay.
Lakini maarufu sana, wengi sana wananiita fuckboy, wengine Lados, yani na majina mengi kama funguo za gari.
Okay. Bwana, mimi niseme inshallah. Bwana, mimi natumai umeenjoy sana na umezidi kuburudika na sisi na umeburudika sana na kaka ambaye ni mpenzi wa tattoo na ni shabiki wa Lil Wayne. Bwana, mimi niseme wacha tuishe zetu hapa bwana, tusije tukavuta mengi, unajua hakuna marefu asiyokuwa na ncha bwana. Mimi ni 0925 kwenye microphone na nyuma kamera ni Jijimani Star. Asante.
Yeah.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe BENNYClassic TV, fahari ya Afrika.